Taarifa ambayo nimekuahidi awali kwamba tutarejea taarifa hiyo itakapokamilika kutoka huko mkoani Kilimanjaro, ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu 14 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema miongoni mwa watu hao wanaoshikiliwa wapo pia majambazi sugu, waganga wa kienyeji wawili ambao walikuwa wanahifadhi majambazi hao, ikiwa ni pamoja na kuzindika silaha wanazotumia katika matukio ya ujambazi. Mwandishi wetu Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Kukamatwa kwa watu 14 ambao wanatuhumiwa kujihusisha na ujambazi wa kutumia silaha za moto katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro kunafuatia taarifa za raia wema walizozitoa kwa jeshi la polisi. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema kati ya watu hao wapo pia waganga wawili wa kienyeji, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mwika na wasichana wawili ambao walikuwa wakiwapikia chakula watuhumiwa hao wa ujambazi.
Majambazi hao kumbukumbu zao zilionyesha kuwa ni majambazi sugu ambao wameshiriki matukio mbalimbali ya ujambazi na wamekuwa wakitafutwa kwa muda mrefu na jeshi la polisi. Lakini pia kumbukumbu nyingine zilionyesha kwamba watu hawa walishahukumiwa na kutumikia vifungo mbalimbali kwa makosa ya uhalifu, lakini wakawa kwa sababu mbalimbali wakawa wamefanikiwa kuwa nje. Baada ya taarifa hizo, tuliweka mitego na kuwashirikisha wananchi na hatimaye kuwatia mbaroni majambazi hao.
Kamanda Mutafungwa pia akazungumzia swala la ushiriki wa mwanafunzi katika matukio ya ujambazi mkoani Kilimanjaro.
Kwanza wahalifu wana tabia ya kupenda kutumia watu wenye umri mdogo, kisheria wanaitwa, yani watu ambao jeshi la polisi hatuwezi kuwadhania kwamba anaweza akashiriki kwenye nini, kwenye matukio. Sasa hao kwao ndio watu muhimu ili kutupatia sisi ugumu wa kuwatafuta. Wakati sisi tunatafuta tukizani ni watu wazima, kumbe mnatafuta watoto wa shule ambao wanashiriki kwenye nini, kwenye matukio ya uhalifu. Sisi kupitia sera yetu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tuna mradi wetu unaoturuhusu kwenda kwenye shule za sekondari kuongea na wanafunzi, kwanza kabisa kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu. Ni programu ambayo inaendelea mpaka sasa huko mashuleni, lakini pamoja na jitihada zetu wanafunzi wachache kama hawa pia wanapatikana.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, uchunguzi bado unaendelea ambapo upelelezi utakapokamilika watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.